Mambo vipi mwanafamilia wa 2gether Online, na kuna mtandao tumekutana kupitia taarifa zote mtandao kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Baba Levo pamoja na Juma Lokole wameweza kumvaa Mwijaku kulingana na tabia yake ambayo imepelekea kuja kupata kesi nzito ya kulipa kiasi cha bilioni 5. Mwanasheria anakuambia kwamba yaani kama ni gorofa yake ataiuza, kama atakuwa na kiwanja atauza, kama na kitu chochote atauza, na kama pesa itakuwa itoshi basi atafungwa, atawekwa ndani ili tu wahakikishe gharama ambazo zinahitajika zinatoka. Licha kuwa Mwijaku ameweza kuomba msamaha, ila hatujajua majibu ya mwanasheria yanasemaje. Mwanasheria kauli aliweza kuitoa toka siku ya juzi kwamba kwa kitu ambacho alikiandika akamchafua Masoud Kipanya inahitajika kulipa kiasi cha bilioni 5. Mwijaku ameomba msamaha, lakini bado upande wa pili hawajasema nini kinafuata. Waweza kumsamehe kupitia ile press conference ambayo kaifanya na akaendelea maisha yake ya kawaida, au akamkazia akaendelea kuwa na kesi. Sasa Baba Levo bana, yeye aliwahi kutabiri, aliwahi kuongea zamani sana, na hapa anakwambia ilikuwa ni mwezi wa 3 mwaka huu, mwezi wa 3 sasa hivi ni mwezi wa 6, kwa maana yake miezi mitatu nyuma aliwahi kuongea kwamba alifanya interview by the way, akasema kwamba tabia ya Mwijaku ambayo anakuwa anaifanya, yani kutukana watu, kukosoa watu, kuandika vitu vya ajabu, kumchafua mtu, anasema kama ni kosa kisheria na ipo siku yatakuja kumkuta makubwa. Watakuja wamshtaki, watamnyang'anya kitu ambacho anakimiliki, hicho kigorofa chake atakiuza na vitu vingine vyote, kwa sababu ya kutukana watu na kuandika watu vibaya. Yaani ni kama vile mtu fulani ambaye hana mipaka. Sasa hicho kitu ambacho Baba Levo aliwahi kukiongea miezi mitatu nyuma ndio kitu ambacho kimeenda kutokea. Baba Levo amekuja akapost hiyo interview ambayo aliwahi, yani alikuwa akiongelea issue ya Mwijaku, na akaja kusema kwamba hii interview nilifanya mwezi wa 3 mwaka huu, nilimshauri kwamba nilimshauri vyema Mwijaku, ila yule bwana huwa ananidharau sana. Mimi najua wapo baadhi ya watu wana chuki dhidi yetu, wanatafuta kwa namna moja au nyingine tuingie kwenye 18 zao. Mwijaku anajipeleka sana kwenye 18 za madui. Lakini pia nimemsikiliza huyo mwanasheria wa Kinyau, inaonyesha wazi ana uwezo mdogo sana wa kisheria, anatafuta umaarufu tu, analopoka kuliko Mwijaku mwenyewe. Kama akikomaa kweli tutapambana naye mahakamani. Juma Lokole akaja akasema kwamba watu wengi wanakusifu Baba Levo kwa kile unachofanya, unapima mzani wa maneno yako, hili uzungumze hapa kwamba hili uzungumze hapa ukiwa na nani, unajichetua sehemu panapotakiwa ufyatuke. Ila ndugu yangu Mwijaku da, yeye ajui huyu ni mkubwa au ni mdogo, mradi tu asome comment na atrend Insta basi, hajui kitakachomkuta mbele. Maisha yenyewe yamejaa visasi, kutwa watu wanatusakama, wanajua tunapata mabilioni, wanataka tukawalipe. Awe makini Mwijaku na maneno yake mpaka akaomba radhi, basi kajua kama kamkosea sana Masoud, lakini ajifunze next time asiwe mtu wa hivyo. Wakasema kwamba so true Juma, nilidhani atakoma mwisho wa kwa Zuchu na mama mke, nilidhani atakoma kwa Zuchu na mama yake, lakini ndo hivyo, anaendelea tu, anatuma meseji ndefu wakati mwenzenu hata ajali, si alipewa siku 3 za kuomba msamaha na hakuomba. Wasa kwamba wewe Juma umekosea wapi? Wasa kwamba Juma akamwambia kwamba mimi ni baba yako. Wasa kwamba bro upo smart sana kichwani, ila watu wengi wanakuchukuliaga poa sana Baba Levo. Hapo ndo unaona tofauti ya elimu na kuelimika, ila Mungu anajua kubalance mambo sana. Imagine hiki kichwa kingefikaga university. Baba Levo ana akili sana, kusoma sio kuwa na akili. Ndio maana akili ya Mwijaku na Baba Levo ni mbingu na ardhi kabisa. Kama namuona Mwijaku akimwambia Nyampala amepoa, Kwamba akienda gerezani atakuwa anawaambia Manyampala umepoa. Basi kwamba amemwita kinyau, shauri yako atakupeleka mahakamani. Yaani huyu jamaa ana akili kama profesa wa chuo kikuu cha Gamboshi. Wasema kitu pekee huwa kinanikera ni mtu mwenyewe mwenye maarifa makubwa kama wewe ambaye unastahili kuwa kiongozi wa umma na kuwakilisha maslahi ya wananchi, unajihusisha na biashara ya rahisi ya watu wa hovyo. Wakati mwingine kichwa chako kina mengi wengine kujifunza. Mheshimiwa Diwani Baba Levo, una vitu vingi sana. Nimejifunza kitu kikubwa sana kupitia neno la Natula. Limenikuta ndugu yetu Mwijaku bana, na hii ni baada ya kwenda kuhoji. Kaandika vitu gani hapa? Nasema ndo maana ukawa diwani aisee, una akili sana mzee. Nilichogundua unaweza ukawa umesoma halafu kuna akili. Digrii hazitoki darasani peke yake, makuzi na malezi yanachangia. But I always doubt that man's degree. Sina uhakika nazo kabisa kama amesoma. Kwa wale ambao hawajaelewa kilichomaanishwa katika post hii, ngoja nielezee hii ili ufahamike vizuri kwa urahisi zaidi. Unasema kwamba akili na fikra za huyu jamaa ni zaidi ya baadhi ya wasomi. Unasema kwamba kumbe kuna muda unaongeaga point fundi majumba. Unasema leo ndio nimejua kumbe Baba Levo una akili kuliko Mwijaku. Hongera sana bro. Unasema alikuwa kwa Menina ila akipanya hafurukuti. Unasema kwamba Baba Levo ulikuwa serious sana na ukaongea point sana fundi manyumba na kuelewaga sana mzee baba. Huko unaongeaga vitu madini. Unasema kwamba ukishaitwa baba unakuwa na akili nyingi mno. Sasa fikiria uongezee na Levo tena uitwe Baba Levo, si ni hatari duniani? Unasema unajua Baba Levo wewe ni chawa mwenye akili alafu na hekima sana kuliko mtu yeyote. Hongera sana mzee. Jamani, hizo ni baadhi ya comment. Sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini sipita nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa 2Js Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Mimi naitwa Kelly, Mr. Bito wako wa kila siku. Baki nasi kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be. We're gonna be two hearts running